Mtazamaji wa Undugu TV, asubuhi njema, asubuhi ya baraka, ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo mtumishi wa Mungu Pastor Esther Kituva ataweza kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu, ambapo ninaamini ya kwamba ni asubuhi ambalo utaweza kuwa umebarikiwa vilivyo. Karibia karibia tukaweze kubarikiwa pamoja.
Mtazamaji wangu, asubuhi nyingine na kukaribisha katika kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka. Ninafurahi sana ya kwamba tumeweza kutembea nawe huo mwendo wote. Tumeweza kulinena neno la Mungu kwa pamoja. Tumeweza kutiana nguvu kupitia neno la Mungu. Na asubuhi ya leo tunaendelea tu na kufikiria juu ya upendo wa Mungu. Wakati wa ujio wa Yesu Kristo ni wakati ambao nilisema siku nyingine ya kwamba tuna mambo mengi sana tunayafanya kujifurahisha. Tunayafanya, lakini tunachukua nafasi ya kukariri na kufikiria upendo wa Mungu katika maisha yetu. Upendo wa Mungu kama vile tumeona na tumesikia hizo siku ambazo zimepita. Tumejua hakika Mungu anatupenda. Asubuhi ya leo na kualika tusindi kunena juu ya huu upendo wa Mungu, na tujue ya kwamba upendo wa Mungu kwetu watupasa kufutiwa kuwapenda wengine. Upendo wa Mungu kwetu watupasa kufutiwa kuwapenda wengine. Kitabu cha Yohana sura ya 13 mstari wa 34. Biblia inasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda nyinyi, nanyi mpendane hivyo hivyo. Tuombe, mtazamaji wangu. Mwenyezi Mungu, Mungu wa neema, Mungu wa rehema, Mungu ambaye umejaa upendo wa kipekee katika maisha yetu. Furaha yako ni uhusiano wetu kuendelea kuimarika katika maisha yetu ya kila siku. Na tunasema ni asante. Wakati mwema ambao umewandia ili unene nasi tena, tunajiweka kwako. Nena nasi kupitia neno lako, ili Mungu asubuhi ya leo neno lako litutie nguvu, neno lako litusaidie kuyaelewa mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amen. Mahali ambapo tumesoma neno la Mungu, Biblia imesema, amri mpya na wapeni nyinyi, mpendane nyinyi kwa nyinyi. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda nyinyi, nanyi mpendane hivyo hivyo. Hapa tumepewa amri asubuhi ya leo ya kwamba jinsi ambavyo tumeona upendo wa Mungu ulivyo kwetu, inatupasa huu upendo wa Mungu tuweze kufutiwa nao kuwapenda watu wale wengine. Upendo wa Yesu ni mfano wa vile tunapaswa kujitolea na kutumikiana ama kutumikia watu wale wengine. Kwa upendo wake tunaona katika kitabu cha Yohana sura ya 13 mstari wa 3 kuendelea. Aliweza kufikia mahali akachukua nafasi hata ya kuwaosha wanafunzi wake, maana alikuwa anataka kuwafunza jinsi wanapaswa kuwa wakikaa. Na tunaona ya kwamba neno la Mungu pale linatufunza ni lazima sisi wenyewe, sisi kwa sisi, tukubali kupendana, maana ni amri ya Mungu. Tupendane kama vile Mungu anavyotupenda. Vile tulijua kwamba upendo wake ni wa ajabu kwetu. Tukajua ya kwamba upendo wake kwetu ni wa kibinafsi, ananipenda mimi. Na tukajua ya kwamba ananipenda jinsi nilivyo. Na tukaweza kujua ya kwamba hata mambo yakiwa magumu mimi nikumbatie huu upendo. Asubuhi ya leo Biblia inatuhimiza ya kwamba Tuwapende watu wale wengine, tuwahurumie, tuwatumikie. Wakati huu ambao tunaendelea na ujio wa Yesu Kristo, je, umesaidia watu wangapi? Umeonyesha watu wangapi upendo wa Mungu? Neno la Mungu linanena nasi asubuhi ya leo ya kwamba mpendwa ndani ya Yesu Kristo, futiwa na upendo wa Mungu kuwapenda wale wengine. Futiwa na huu upendo wa Mungu kuwapenda wale wengine. Ni kweli wakati mwingine kama wanadamu tunasema kuna watu huwezi ukawapenda, lakini kwa Mungu, kwa upendo wa Mungu si hivyo. Sisi anatupenda jinsi tulivyo, nasi tunapaswa kuwapenda wale ambao tunakaa na wao, siku kuenda ile ingine, jinsi walivyo. Tuwakubali, tuwatumikie, tuwahudumie. Unaona Yesu alipokuwa anaosha wanafunzi wake miguu, Judas alikuwa pale. Na Yesu alikuwa anajua vyema atamsaliti, lakini hakumtenga, hakusema huyu ni msaliti, huyu kuna mambo mabaya atanifanyia. Hapana, alionyesha upendo wake kwa Judas Iscariot. Hata kama alijua atamsaliti, lakini alimpenda hivyo hivyo. Na ndivyo anatuamurisha asubuhi ya leo, tupendane hivyo vivyo kama vile alivyotupenda. Mungu anakupenda. Kwa nini usiwaonyeshe watu wale wengine upendo wa Mungu? Maana Mungu ni upendo. Na hivyo tunapowapenda wengine, tawaelekeza kwake. Mungu ni upendo. Na tunapowapenda wale wengine, wale ambao tunakaa na wao, tunawaelekeza kwa upendo wa Mungu. Tunawaelekeza kwa Mungu. Tunawafungulia mlango wa kuona upendo mkuu wa Mungu, na hivyo wanampenda Mungu. Na tunaona katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 hadi ule wa 12, Biblia inasema, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Fungulia watu mlango kwa njia ya kuwapenda, waone mlango ulio wazi wa upendo wa Mungu. Tunaona pia maana Mungu anatupenda sana. Upendo wake unapaswa kutiririka ndani yetu na kuingia kwa wale tunakaa pamoja nao. Maana Mungu anatupenda sisi na anatupenda sana. Upendo wake unapaswa kutiririka katika mioyo yetu. Upendo wake unapaswa kutoka katika mioyo yetu na kuingia katika mioyo ya wale ambao tunakaa pamoja, wale ambao tunakaa na wao, na waone upendo wa Mungu ndani yetu. Upendo wa Mungu unapaswa kutiririka ndani yetu na kuingia kwa wale tunaokaa pamoja na wao. Lazima tukubali watu ambao tunakaa pamoja na wao waweze kuupata ule upendo wetu, kwa maana sisi tuna upendo wa Mungu. Wagalatia 5 mstari wa 22 hadi ule wa 23. Biblia inanena hapo, inasema, lakini tunda la Roho ni upendo na mambo mengine ambayo yametajwa hapo. Tuache ili tunda la Roho likue ndani yetu. Maana tunda likikua na likikomaa, kila mtu analifurahia, analipenda, anaona linastahili. Kwa hivyo wapendwa ndani ya Yesu Kristo, kama vile Mungu atupendavyo, na tuwapende wenzetu, tuwasamehe wanapotukosea, tuwahurumie wanapohitaji huruma zetu, tuwatunze wanapohitaji matunzo yetu na kuwaenzi. Na Mungu atatusaidia, Mungu atatuinua zaidi. Tuombe. Mwenyezi Mungu, Mungu mtakatifu, Mungu ambaye ni Mungu wa upendo, Upendo wako ni mpana, ni mrefu, ni mkubwa. Hatuwezi kuufikia na kuelewa kabisa. Na tunakushukuru ni kwa ajili ya upendo huu. Tunaomba utusamee maisha ambayo tumeishi na wenzetu. Tumekaa na wao maisha ya kutowatiririkia upendo wako. Wengine hata watamani kwa nini tunaitwa watu wako. Tunakuomba Mungu utusamee. Na asubuhi ya leo tunakuomba utupe kibali cha kipekee, utupe neema ya kipekee ya kuwapenda wale ambao tunakaa na wao. Wacha Mungu upendo wako utufute kuwapenda, kuwatunza, kuwaenzi. Na zaidi ya yote tupe neema ya kuwasamehe wanaotukosea. Asante Mungu, enda nasi, tembea nasi siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Basi mpenzi mtazamaji, kulingana na fundisho hilo ambalo tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo, tunafaa kuiga mfano wake Mwenyezi Mungu, maana aliweza kutupenda, nasi pia tuweze kuendelea na kupenda wale wengine, kuwatumikia kwa upendo. Ukiona yule mwingine muone ni yule ambaye hata anafaa kukuliko. Ukiweza kujua hayo, utaweza kuendelea na kumpenda pasipo na kipimo chochote kile. Pia utaweza kumtendea kwa haki, maana upendo hata nawe umeweza kujaa katika roho yako. Kumbuka sheria iliyokuu ni kwamba ni upendo, kupendana tu. Penda yule mwingine na utaweza kuwa hata nawe unaweza kumtendea haki, unaweza kumtendea mazuri, ni kwa sababu upendo umeweza kujaa kwako. Huo upendo utaweza kujua, maana unajua hata Mwenyezi Mungu aliweza kukupenda. Ukiiga hayo Mwenyezi Mungu aliweza kutufanyia, hata katika kijiji chako, hata katika familia yako, hata kwa wale wengine ambao huwa unakaa na wao, hata mahali ambapo huwa unafanya kazi, upendo utaweza kuonyeshana, maana hata naye Mwenyezi Mungu aliweza kukupenda bure. Ni siku ambayo kuna ndugu zetu, dada zetu ambao wanaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka, na Mungu akaweze kuwa pamoja nanyi. Na kwa wale ambao mnaweza kuwa na sherehe za kufurahia, ninawatakia sherehe za baraka na Mungu akaweze kuwatangulia, Mungu akaweze kuwa pamoja nanyi. Na kwa wale ambao mnaweza kuwa mnalia mkisema ya kwamba mpenda wetu aliweza kutuacha, aliweza kupumzika, Mwenyezi Mungu akaweze kuwafariji na Mwenyezi Mungu akaweze kuwa pamoja nanyi. Na kwa wale ambao mnaweza kuwa mnafanya kazi tofauti, pia naye Mungu akaweze kututangulia, Mungu akaweze kutulinda na pia akaweze kuwa pamoja nasi. Panapo majaliwa tupatane hiyo kesho siku ya Jumapili, ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa tena na mtumishi wa Mungu Pastor Kituva na neno lake Mwenyezi Mungu. Bye bye.